Mi nimetoka H-Town na H-Town ni zone moja blanda sana, na nilikuwa siogopi madingo kama vile naogopa masanse.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Sanse anaweza dhulumu kuliko dingo.
Imagine. Of course.
Yaani hata afadhali uibiwe kuliko ushikwe. Kuna sanse mmoja mtaani alikuwa akiitwa Pilipili.
Mm.
Huyo sanse alikuwa sanse blood fucking.
Mhm.
Sasa kuna sanse before yeye alikuwa na title.
Mm.
Sasa yeye alikuwa akisema pali British alikunia, pali British alikojoa mimi nakunia.
Mhm. Mm.
Sasa yeye alikuwa anataka kuwa above huo sanse alikuwa before yeye.
The British. Aha.
Unasikia huyo jamaa alikuwa na ujinga, anashika mtu amekuzungusha, amekuzungusha, unasikia tu zile story watu walikuwa wakisema, anakuambia saa hii simamisha mboro nikuachilie.
Mm. Mhm. So ni gani?
Umpigwe ting ting, bado anakuambia ustead.
Alafu amesimamisha.
Sasa naenda majuu, sasa naenda majuu. Wakenya msishangae.
Yo, yo, yo. Welcome to yet another episode of 254 in Europe. I'm your host, Man Difre.
Black man in the house.
Black man in the house. Rada.
Rada safi.
Uko fiti?
Niko fiti.
Wiki imekuwaje?
Wiki imekuwa snow kibao mtungu ya
Mhm. Manze.
hii imemwagika serious.
Shit. Ulikuwa kwa parking? Na parking yenyu iko aje by the way?
Kwa pakini yetu hata mi ilibidi nichukue kijiski spade ni dig ndo niweze kutoka.
Mhm.
So kagadinga kangu kako chini.
Unajua na shida hukuwa nini hao mafala wakitoa snow, wakitoa za gari yako si umepark kwa street. So wanatoa vuuu, wanaacha zile kimlima hapa kando.
Sasa hii inakuwa affect kama uko na pakini ya sare. Sasa unajua mimi ni wa pakini ya sare, mimi ni wa kunyemelea.
Mm. Mhm. So ikiwa hapo wewe ni lazima, yani ikiwa mob, unajua kesho yake ni lazima uchimbue gari.
Lazima uchimbue. Alafu mzee nilisikia best yangu aliniambia
Mhm.
snow pia ikiwa mingi kwa dinga, unajua mimi nilikuwa nafikiria tu ni kupanguza ile kwa windshield na nyuma.
Mm. Mhm. Mhm.
Unapigwa fine ukipata unaendesha na uko na snow, a heap of snow huko juu, hiyo ni mzigo.
Of course. Juu.
Hiyo inakupigisha bote, inakupigisha fine.
Oh yeah. Exactly. Hiyo wanahesabu kama mzigo yenye hujaifunga.
Hujaifunga.
Kwa sababu imagine ukiingia kwa highway, unaendesha nyuma ya mtu ako na hiyo snow, alafu iko kiupepo kipigwa puf, ianguke kwa windscreen yako.
Alafu ipigwe na upepo kuje mbele yako. Mi mzee nimeendesha dinga ikiwa hivyo.
Walai, uko na bahati kwa sababu hiyo ni 1500 direct.
Shortcut inachukuliwa.
Haichukuliwi. Ina depend na, unajua kila kitu hu depend na how heavy iko. Ungepata ati ni snow saizi.
Ilikuwa bwaku.
Walai.
Siwezi kudanganya, ilikuwa ni bwaku.
Na wewe tena kwani huna brush ya kutoa?
Niko nayo lakini sikuwa nikifikiria ni ngori.
Mhm. Ya ni noma. Ni noma. Hata number plate kama haionekani, mbote.
Number plate na nini hizi headlights hizo naye nilikuwa nikipanguza.
Na lights. Kama hizo hazionekani pia, fine.
Hizo naye nilikuwa nikipanguza, nilikuwa rada.
Na ukiendesha mchana hata bila zile lights za day, fine.
Hiyo pia ni fine. Kiendesha karibu kama unaenda speed ya 90 na gari iko mbele yako lazima ikuwe 90 meters away.
Hata kama si na speed yoyote ukiwa tu yani bumper,
Lazima keep distance. Kama unaenda 40, the car before you should be 40 meters ahead of you.
lazima ukeep distance. Mm. Sasa shida hapa ilikuwa snow ilimwagika. Alafu unajua wanafaa kuja watoe hapa mtaani kwa mabarabara, kuna hizo madinga za kutoa. So hapa chini mtaani manzee walikawia bila kutoa. Jana pia niliwacall. Nikauliza wewe rada yenu kwani ni gani? Kuna mama hapa mzee, kuna mama mzee alikuwa anang'ang'ana na ile rulato kutoka. Hawezi jua hajatoa snow. Nikawapigia nikauliza wewe rada yenu ni gani? Snow iliacha kumwagika juzi mpaka wa leo hamjatoa. Ati hawajakuja. Naambia kama wangekuja si after kitu kama 1 hour nikasikia duu ndo wamekaa wakatoa.
Ndio pigia. Uzuri yao respond haraka.
Sasa hiyo ndio uzuri. Hiyo ndio uzuri mazee. But mimi nimekuwa poa wiki mzima nimefanyia kazi mtaani.
Umekuwa working, wewe ndio umetoboa kwa hii life.
Working from home, homa ilikuwa imenikaba. Nikapigia mdela nikamwambia ni aje Hamisi pull up.
Hata sauti yako bado naisikia.
Unaisikia bado iko nini? But sasa iko sawa. Sasa hii siwezi kuambukiza usitense.
Ah.
So nikapigia mdela nikamwambia nafanya mtaani, nimedungia mtaani hizi masiku. But okay, msee unafanya kazi mob compare na kwa ofisi, juu kwa ofisi msee anaweza kuja mpige riba nini nini, utoke uende sijui nini. Hapa mtaani choo iko tu hapa. Ukitaka maji chupa mzima umejaza unaweka tu kwa meza.
Kwa hivyo ni mboka mboka.
Mboka nimefanya vitu mob. Vitu yenye hata nilikuwa yani unaanza kuangalia madokumenti za kitambo unaona kumbe hii. But imekuwa wiki fiti.
Na si hapo sasa ndo unajenga jina.
Bas. Sasa hapo sasa next week nimetengeneza presentation nyingine ngori yenye nataka ndio nimdungie nimwambie hizi ndio vitu nimeona tunafaa kufanya this year bla bla bla. Na ma statistics nimetoa kazi zote.
Yani wewe ume work hard in order for you to achieve whatever you're going to achieve.
Hii nchi unajua ukikuja hii nchi ni lazima manze Ujitume.
ujitume. By the way, unajua nilikuja kurealize nikiwa mtaani nilikuwa mtu mvivu sana. Very lazy.
Ukakuja huku sasa ndio ikakuwa.
Nikakuja huku ikabidi niamuke. Una vile watu husema ati mtu ametoka Coast anasema Nairobi maisha kidogo iko fast.
Ni chap chap.
Kuna kitu. Ukifika hizi area hakuna kitu.
Kuja huku ndo ujue sasa kujituma ni nini.
Alafu sasa nasikiaga hizo ma states. Huko ni noma times two.
Wapi ko? Steto.
States. Mbio saa zote.
Steto. Steto ukigoagoa unaenda.
Lazima ukuwe on toes.
Lazima ukuwe on toes, lazima ukuwe rada kwa sababu unajua hii nchi pia unaweza legea kwa sababu unacheki hosi ni sare, chuo ni sare, nini ni sare, kitu gari si lazima ukuwe na gari.
Yeah.
Basi inatoka hapa na ni convenient mbaya.
By the way hapa wanajaribu their best in order for watu wasikuwe na madinga, wapunguze namba ya magari.
Bas. So kukuwa na gari hata ni leisure.
Ni leisure.
But inaokolea vitu mingi kwa sababu Stockholm ni ndogo. Ukiwa na basi, ukiwa na gari I mean, kufika tuseme kama kwako ni dakika 30.
Mzee, bila dinga hii podcast ingekuwa ni ngumu.
Ingekuwa ngori sana.
Bila dinga nimestruggle sana kwenda job. Ndio unaweza toboa na transport ya kawaida, but man ni stress.
Ni ngori.
Unahitaji tu kadinga mahali.
Ni must ukuwe na ndae kama unafanya kazi asubuhi sana. Lakini iko na kautamu kake yani juu unapiga hesabu kama jana. Jana tulikaa hivi tukaulizana na wife tufanye nini sasa. Tumecheki place ya watoi kucheza cheza Leo Slackland. Ni 1 hour wanafunga in 1 hour, tutafika hapo in 30 minutes, mtoi acheze 30 minutes bas. Sisi hao ndaye tushafika.
Hizo ndo advantages za dinga.
Lakini ukicompare na train kuenda huko ni 1 hour 15 minutes.
Mahesabu zingine.
Basi hadi huko ngoje dakika 10 train isimame kila stop, ushuke tena uchukue basi ingine, yani ma connections za ufala.
So hapa lazima uchangamke. Ndo Hiyo statement imenibamba kwa sababu mtaani unajua kulikuwa na mganga atafanya upendo kazini.
Hapa lazima ujitume.
Ati kupendwa kazini. Nashindwa kupendwa. Lakini hapa kuna njia mingi sana za kupendwa kazini. Kuna wale wanapendwa kazini through snitching.
Of course, kulamba haga.
Kulamba haga.
Lazima.
Lakini yako inakaa yani wewe ni kujituma. But at the same time kuna hawa watu hujituma na bado analamba haga vile inafaa.
Inabidi. Nakuwa cheki kuna ule dem wa nani? Dem wa prof. Prof ule Amo. Professor Amo.
Professor, yeah.
Anaitwa aje huyo dem? Jep.
Huyu comedian.
Jep.
Nimemsahau.
Manze.
Sijamsahau lakini namjua.
Unamjua.
Ni mfani sana.
Alikuwa anasema ati 2026 hata kama ni kulamba haga, we lamba as long as upate kenye unada.
Alikuwa akiongelelea Kasipul nini? Ni kama alikuwa aki-encourage Kasipul, juu Kasipul. Lakini huyo fala anajua kukacheza.
Kasipul ni dogi.
Kidogo juzi nimemwona UG, ametuma salamu zetu ati ujue Wakenya wote wako na wewe, uko na M7.
Ati Museveni. Wakenya wagani?
Ati tuunganishe East Africa.
Wamemsema simtambui.
East Africa tayari hao mareza watatu wameungana wenyewe.
Unaona inchi mnajiita aje inchi, mnapiga kura kwa karai. Unacheki anapiga kura kwa basin.
Manze na ni reza. Hata si wangetengeneza ile ya box just to be creative.
Manze, kuwa creative.
Wangetengeneza hata ile ya box. Alafu jamaa ameongoza kalenda 4, my friend.
40 years.
Na bado
Fira, na bado anataka. Alafu unasikia wanaliaje? Mtoi wake ndo atachukulia sasa.
But man, they have a long way to go.
Hiyo ni urezi. Hiyo ni urezi. Ukiona nchi
Sisi East Africa we have a long way to go kwa sababu hata sisi bado na feel bado hatuko free.
manze. 2027 itakuwa aje juu kama wanazima internet?
Itakuwa tu the same.
Wewe una expect unajua role model wa Kasongo ni M7.
Wewe unaona tukizimiwa internet?
Unajua? Iko mpaka kwa nini? Nani akisema ule jamaa anaitwa nani, huyu jamaa wake Mapengo.
Walai.
Kuna huu Sudi.
Sudi.
Tunataka. Yaani vile hiyo video tunaweza ichambua kwa nini na ni kutolee tunataka tu run country kama Uganda. Yaani ni kuenda kuenda.
Mzee. 40 years. Ah, hiyo hatuwezi kubali nayo. Hiyo hatuwezi kubali.
Wewe utakata ukiwa hapa na vijana huko wamekataa kuchukua kura. Vijana unajua, I don't know vile.
Lakini bado unajua bado haijaanza msimu wa sasa hiyo ndo ngori ingine.
It doesn't matter, tusingoje last minute. Juu nani ataanza kucheza kabaya. Watu wasingoje last minute.
Bas.
Chukua sahi mapema na ukae ukijua. Ganji ikikuja we kula, lakini lazima ufocus.
Kama sahi unajua tena shida ni hii, kuchukua kura si shida. Hao vijana kweli wako na kitambulisho.
Wako na vita. Sasa hapo ndio inakuwaga politics zinaingililia hapo. Wakijua wewe uko against Kasongo, unajua kupata kitambulisho inakuwa ni noma.
Inakuwa ngori. Unaambiwa waiting, ngoja 10 years after election ndo mnaitiwa ma ID.
Manze.
Mtaani yani. Mtaani.
ID at the same time tukiingiza hiyo ngori, nimeona vijana hapa Nandi kidogo masansi wamewakuta kwa pool. Manze wamewanyorosha.
Wamewanyorosha. Wamewabitika mbaya.
Wamewabitika ati kwa sababu unasikia wakiitishwa kitambulisho.
Imagine.
Leta kitambulisho. Lakini mzee, unajua hizi ni vitu mimi nilipitiaga mtaani. Yaani mko kwa pool imekubamba uko veve yako. Unajua nini inafanyikaga pale kama hapo. Kwa hiyo situation unapata mwenye pool amekataa kutoa showbiz. Kuna ile percent lazima utoe. Amekataa kupatia Bigi showbiz. So Bigi ametumana. Enda na kimariamu.
And
Unasikia watu wamenyoroshwa, leta kitambulisho kila mtu kwa Mariamu. Hiyo kunyoroshwa, hawa watu hakuna kitu wamefanya, they were just having fun.
Walikuwa wanacheza pool.
Ujue at the same time hiyo ni business ya mtu.
Sasa msee umeambiwa wameingia, wamekwambia lale chini, wamelala chini. Si ati wameng'oa kulala chini, washalala chini. Sasa tena ni nini unawabitika?
Kitu ya kwanza umelalishwa chini, umenyoroshwa kama mtoi, unaitishwa kitambulisho at the same time ndani.
Wewe usikii mjamaa alikuwa anatoa ID, anaambiwa ule karao huko nyuma anamwambia enda. Akitoka kuna mwingine kwa mlango, unaenda wapi? Bare, poof, amerudishwa, lala chini. Mwingine amekuja na kifimbo. Unacheki, alafu hiyo mbao yao unajuanga venye inakuanga ngumu.
Mzee, yani chances za kwenda watu kutuma mtu Sayuni inakuwaga hivi.
Rahisi.
Ndo ukiona mi huwaga nina support sana Wakenya kama ile nini waliuawa Ojwang, hii story ya Wakenya kudemonstrate, kwa sababu hizi ni shit zimekuwa zikifanyika.
Manze.
Mara ngapi sisi tumepatwa kwa pool? Unapata sanse mmoja. Hawa sanse unajua wanakujaga ku revenge zile vitu walikuwa wakifanyiwa kiganjo. Mmoja anakwambia kaa chini. Ukikaa chini, huyu mwingine akigeuka, nani amekwambia umekaa chini? Bare simama, unasimama.
Bare.
Huyu mwingine sasa si anajifanya niangalie huku, umesimama tena anageuka. Nani amekwambia usimame?
Si nimekwambia ukae. Bare.
Kaa chini. Alafu anacheka, inawabamba.
Manze.
Unajua vitu zingine zinafanya ufeel uko kwenyu, lakini ufeel like wewe ni slave na uko kwenyu.
Wacha hata hiyo mse mwenye unafaa kukimbilia for protection, yani huu ni unajua nikiwa kando hiyo mtu niko sawa. Hata kuna hii ngoma ya ama fans huko fulani Mau Mau, walikuwa wanasema nikimbilie polisi hapana, jambazi hapana. Yani unashindwa nikimbilie karao hapana, huyu jamaa atanibitika. Nikimbilie mwizi atanifanya mbaya, niende wapi?
Mzee, unajua hiyo kitu umesema umenikumbusha mtaani. Yani mi nimetoka H-Town na H-Town ni zone moja blanda sana, na nilikuwa siogopi madingo kama vile ninaogopa masanse. Sanse anaweza dhulumu kuliko dingo.
Imagine. Of course.
Yani hata afadhali uibiwe kuliko ushikwe. Na chances za kushikwa, kama utashikwa kwa pool, unaweza shikwa ukienda home upate tu kuna masanse wameamua kuweka watu tu kando. Kuja hapa, kuja hapa, kuweka kando, kaa chini, kaa chini, alafu baadaye hapo unaanza kuwabembelezwa kona ngapi. Na hakuna kitu umefanya.
Na ni saa 2 mchana na hakuna kitu umedu.
Na kama ninadanganya hapo kwa comment section tuambieni kama umeishi Eastlands ama umeishi Nairobi, kama hizi vitu tunaongea ni ubongo. Yaani hata huwezi enda kubangaiza mahali ati kwa video ati mnaona kachut.
Manze.
Unajua kachut ni nini? Hiyo lakini unajua ifai. Dem days ile siku ulikuwa na video na ma-CD unapata wananyemelea wanaona kachut.
Haifai.
Watu wanaona kachut. Sasa si mwenye video hajatoa kitu.
Kila mtu nje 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 nje.
Kuja. Nyinyi wote mnakuwa collateral damage.
Manze, unaona watu mabuda za watu wametoka hapo wamembao.
Toka membao anapigwa bare inalala. Naambiwa kichana unasimamisha nini? Ah, nimekuambia ulale. Si nimelala. Ah, lalisha kila kitu. Lalisha kila kitu.
Kuna sanse mmoja mtaani alikuwa akiitwa Pilipili. Huo sanse alikuwa sanse blood fucking. Sasa kuna sanse before yeye alikuwa na title. Sasa yeye alikuwa akisema pali British alikunia, pali British alikojoa mimi nakunia. Sasa yeye alikuwa anataka kuwa above the huo sanse alikuwa before yeye.
The British. Aha.
Unasikia huo jamaa alikuwa na ujinga, anashika mtu amekuzungusha, amekuzungusha, unasikia tu zile story watu walikuwa wakisema, anakwambia saa hii simamisha mboro nikuachilie.
So alafu amesimamisha.
Umpigwe ting ting, bado anakwambia usteady.
Ungemwambia basi unishike shike isimame. Ama ulete
Unasikia sanse anakubamba. Yaani masanse wa Kenya wanakuwa na ujinga ati tomba udongo, tomba udongo.
usilete bibi yako anishike shike isimame ghasia.
Damn, hii, like
Ama karao alambwe na shetani kwa haga.
police reforms manze, hiyo ni kitu tunahitaji tu sana, police reform.
Manze, una imagine alafu hao vijana hawakubebwa. Waliwabitika wakawabitika wakawaacha.
Waliwaacha ama nilisikia wakiwaambia waingie kwa Mariamu.
Na hawakuingia kwa Mariamu.
Mzee, uko na evidence?
Waliwaacha.
Unajua hizi shughuli zinafanyikaga, wacha nikwambie what happens actually, eh?
Haukucheki video yote?
Sikucheki video yote, kwa hivyo wakubambwa.
Waliwaacha sikia, waliwaacha wakilala ile design wanaanza kuulizana wameenda.
Wacha nikwambie.
Wameenda. Alafu wakasimama wote. Lakini hiyo video ilinibamba. Ule jamaa kwanza alikuwa alitoka akarudi teke. Mafans wanaanza kushangaa ni nini, kwani umeona nini huko nje? So venye wakaanza kuingia wanaanza kutafuta ile mlango huko ndani venye watajitoa. Mlale chini mabare. Walikuwa makarao wengi.
Lakini kuna possibility hizo shughuli zofanyika sanze bigi fulani ameletwa, bigi mpya, ampigo ule wa kitambo, ampigo transfer. Sasa huu mwingine anataka kuonesha mimi ndio niko area.
Mimi ndo donga, mimi ndo kusema.
Sasa hizo mabezi za mapool sijui mabezi sijui za chang'aa sijui za nini, hizo zote wanataka kuonesha there is a new sheriff in town, na hii shobesh tunataka.
In town. Kila siku nikikuja lazima ukanje.
Sanze kama ni bigi kila siku mi nataka yangu, nataka yangu, nataka yangu. Na manze hizi ndio vitu zinafanyaga mimi kitu nilikuwa nimebelieve na Ruto nayo, ile kitu nilikuwa nikiona kidogo ana make sense, alikuwa akisema bottom up.
Police reform.
Na tulikuwa tukifikiria mtu wa nduthi kidogo ataacha kudhulumiwa. Watu wa hizi mabezi za pool, hizi mavideo, mtu anafanya biashara yake. Yani aliongelelea sana biashara zinaguza vijana, na ndio maana vijana waliamini wakampigia kura.
Ni nyinyi ndo muliinterpret hiyo kitu vibaya. Alikuwa anamaanisha kama mashida hii level mashida ziko saa hii zitapanda ziko. Si venye umesema ule ati mahali British alinyora mimi ndo nakuja kudenki. Sasa ilikuwa hiyo design. Ilikuwa hiyo design ya bottom. Kama mashida ziko hapa nakuja kuzipeleka wapi?
Kweli. Man, sera zake zilikuwa zina make sense, na kama angefanya hivyo hii tutam, yani hata hakuna watu wangehangaika, hakuna angebishana na yeye.
Kwa sababu hakuna mtu hata angeongea, angepatiwa very fast. Unanipata yani police, kabla ikuwe police service inakuwa police force. Yani mnaweza ingiaje tu hivyo mnaanza kubitika watu hata mtu hajafanya kitu. Hata si hivyo, hata kama amefanya kitu, hauna right ya kumbitika, unambitika kama nani?
Mzee, kama unaishi naye chances za kulala ndani. Ha.
Si ni kama ile video ingine tu amepiga bubu bare.
Manze, bubu hakuna kitu. Sasa bubu alikuwa akijiteteaje sasa? Ama ni ngori gani ameenda nayo? Ama ni bubu ako na bad manners.
Bedhi sasa
Unajua pia kuna mabubu wengine. Ile Kanairo ni shamba la mawe my friend. Unapata ati mtu anaongea lakini anajifanya ni bubu.
anajifanya ni bubu. Anapigwa ndio nini? Ndio.
Lakini wacha nikwambie kitu ingine, kitu fani yenye nilikuja kurealize na masanse. Unaona masanse? Mtu amefanya ngori for sure, mtu amecommit crime, anyoroshagwi kama mtu innocent.
Si wanataka tu kakitu kukufanya.
Hiyo ni kitu nimeonaga. Mtu amecommit crime, wadiligi naye kama mtu innocent.
Kama mtu innocent.
Mtu innocent manze uvaliwa, mtu hiyo nyorosho mbaya na hakuna kitu amefanya.
Unafika unakula bare, unakula tu bare tu for nothing, for no reason. Yani wapi kitambulisho bare? Nimesema kitambulisho hata dakika manze.
Unapiga baba ya mtu kama mtoto manze. Hizi ndio vitu zile sisi tunasema manze, hizi ni vitu zinafaa ziishe Kenya. Hizi ni vitu hatutaki kuona. I don't know, mimi nikiwa time ya Kibaki, nikitoka Kibaki ndio alikuwa hizi vitu zilikuwa zimeishaisha.
Lakini sahii naona ni kama zimerudi kwa sababu ninaona pia kuna mavideo nimeona kadhaa, unaona pale Mathare kwa hiyo mto, unajua Nairobi River sahii ni sewage, hata kama wanasema wanajaribu kui clean up.
Zimeanza kurudi.
Mi niliona line ya chang'aa imerudi serious. Chang'aa hapo walikuwa wakizipika hadharani, time ya Obako zilikuwa zimedisappear zote, lakini sahii niliona zimerudi.
Zimeanza kurudi. Nicheki vida fulani ya jamaa fulani alikuwa anapigisha, anaitwa nani huyo kijana, ningembig up. Alikuwa anapigisha jamaa raundi Mathare. Sasa ndo alikuwa anasema Mathare kuna biashara yote yenye unataka utapata.
Utapata.
Machang'aa, unacheki zile mapikipiki zile zimebeba zile jeri, hizo ni machang'aa zinaenda kutumwa kukuwa distributed yani. Yani unapata chang'aa imewekwa kwa majerican kama mbao zimewekwa kwa nduthi, na itapita mahali polisi atasimamisha, atajua hii ni chang'aa, akanjwe. Alikuwa anadai ati mkubwa hiyo area anaambianga watu, mi nataka kwa kila mwezi kasoo kangu kaingie. Unanipata? Nyinyi endeleeni na shughuli yenu, lakini kila mwezi kasoo kaingie. Hata unapata dingo anakuja anapigwa mob, karao anakuja anamuokolea juu anajua we, hii ni my source of income, mnapiga hivi. Lakini Kenya police brutality inafaa kuisha kwanza by wakianza na recruitment. Ucheki ule kijana TikTok anaanza kubishana na watu ati mimi ndio karao nini, hakuna kitu mnaniambia. Sijui unashangaa kwanza huyo jamaa alikuwa aje karao kuanzia tu hapo.
Ati 2027 nyinyi mtajua. Ni rahisi sana kupiga hiyo hesabu. We mbona unajifanya hujui mtaani? You need to know somebody in order for you. Like kuna possibility huo jamaa kuna mtu wao anafanya kazi huko. That's it, hiyo imetosha apige mboka.
Kuingia ama akanje. But mokoro wake ameuza mang'ombe zote, amekanja recruiter, jamaa ameingishwa.
Aende kudhulumu watu.
Yani ndo akuje tu adhulumu watu. Lakini makara wote wenye mnadhulumu watu, mlambwe na shetani kwa haga magasia.